Mtazamaji wa kipindi cha Nane Nane Special, hivi sasa tuko ndani ya banda la Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, banda ambalo mahususi kabisa au tunaweza kusema ni benki ambayo mahususi imejikita katika kufanya shughuli za kilimo. Kwa maana hiyo tunavyosema huu ni msimu wa Nane Nane, basi ni msimu wa benki ya TADB, na tunazungumza na kiongozi mwandamizi kabisa wa benki hii. Yeye anaenda kutuambia katika ushiriki wao mwaka huu walikuwa wamejipanga nini ambacho walikuwa wanapenda wakulima wajifunze wakifahamu kutoka kwao, lakini vile vile tunaenda kuzungumzia mipango ya benki kama ambavyo tunafahamu kwamba benki imejikuta katika masuala yote yanayohusu kilimo, mipango yao basi ipoje kwa huko mbeleni. Karibu sana, labda tuanze kwa kujitambulisha.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Agustino Matutu Chacha, ni mkurugenzi wa mikopo na biashara wa Benki ya Kilimo Tanzania TADB. Tunajisikia faraja kuwepo katika viwanja hivi vya Nyakabindi hapa Bariadi, tukishiriki katika maonyesho ya Nane Nane, sikukuu muhimu sana kwa wakulima wa nchi hii. Benki ya Kilimo inatambua sekta ya kilimo kwa sababu hao ndio wateja wetu namba moja. Tumeundwa kwa ajili ya kuwahudumia hao wakulima, na hivyo tunapokuwa kwenye maonyesho kama haya tunapata nafasi ya kuwaelezea wakulima jinsi ambavyo tunafanya kazi. Tunapata nafasi pia au tunatumia fursa hiyo kueleza mafanikio ya benki kwa kipindi ambacho tumesha kuwepo katika utendaji wetu, lakini vile vile tunajaribu kushirikiana na wadau wengine kupeana mikakati ya jinsi ambavyo benki inaweza ikawasaidia wakulima na sekta ya kilimo kwa ujumla.
Labda tukitizama wakati mnaanza kule Lindi Ngongo na leo tuko na Nyakabindi, tunaona kwamba mna wadau wengi wameongezeka. Kipindi kile banda lenu lilikuwa na wadau wachache, sasa hivi wadau wengi. Labda tuzungumzie kidogo mafanikio yenu ambayo mmeshayaona kwamba sasa tumeyatengeneza kwa miaka ambayo tumekuwa tangia tulipoanzishwa.
Nashukuru. Wingi wa wadau katika banda letu ni ishara kwamba benki imepanuka na benki imeshawagusa watu wengi katika sekta ya kilimo. Hao unaowaona wengi ni wateja ambao tumeshawapa mikopo wakaongeza ufanisi katika utendaji wao wa kazi. Wengine ni wale ambao tunashirikiana nao katika kuwajengea uwezo wakulima kwa sababu tunaamini kwamba Benki ya Kilimo peke yake haiwezi kufanikisha adhima ya serikali ya kuleta mapinduzi ya kilimo, lakini tunafanya kazi na wadau wengine ambao pia wana mchango mkubwa katika sekta hii. Kwa hiyo katika maadhimisho haya ya Nane Nane tuliona ni busara na ni vema tuwaalike na tuwashirikishe kwenye banda letu ili tuweze kuufikisha huo ujumbe kwa urahisi na kwa kishindo kikubwa. Ndio maana tuko nao. Lakini kiukweli ni kwamba kwa kipindi cha miaka 3 toka tulipozinduliwa rasmi mnamo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2015 mpaka leo, benki imefanya makubwa. Tumeshafanya mafunzo kwa wakulima, tumeshatoa mikopo kwa wakulima, tumeshaanza kufanya kazi na mipango ya kuendeleza kilimo na wadau mbalimbali. Kwa hiyo ni ukweli usiofichika kwamba katika kipindi cha miaka 3 hii tunayo kila sababu ya kusherehekea. Lakini mafanikio hayo yote tumeyapata kwa sababu tumepokelewa vizuri sana na wakulima wetu na wadau wenzetu. Mpaka hivi tunavyoongea, benki hii imeshawagusa wakulima katika mikoa zaidi ya 15. Huduma zetu zimefika huko kwa njia ya mafunzo na kwa njia ya mikopo. Na katika kipindi hiki chote tumeshatoa mikopo zaidi ya shilingi bilioni 40 kwa wakulima wetu, na wao ni mashuhuda. Mkipita kwenye mabanda mtawasikiliza wale ambao tumeshawagusa, wanaeleza jinsi ambavyo mikopo hii na mafunzo haya ambayo tumewapa imeweza kuwasaidia kubadilisha namna ambavyo wanafanya kazi. Wengine tumewapa vifaa vya kulimia, wengine tumewapa vifaa vya kuvunia mazao yao, wengine tumewawezesha pembejeo za kuongeza tija katika mazao yao. Na lakini tunaamini kwamba changamoto bado ni kubwa, na tunayo mikakati sasa ya kuendelea kuboresha huduma hizo ili mkulima huyu aendelee kunufaika zaidi na benki yao ya wakulima.
Sawa, kuna msemo huko mtaani wanasema kwamba kilimo ni hot cake, yani kila mtu hivi sasa anatamani aweze kuingia na yeye akashiriki kilimo akapata yale maslahi ambayo wengine wamekuwa wakiyapata. Kama mtu anahitaji kuwa mdau wenu, vigezo ni vipi labda?
Kilimo kinalipa. Hao wanaosema kilimo ni hot cake ni kweli wana sababu ya kusema hivyo, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo watu wananufaika na kilimo.
Kilimo ni biashara, na kilimo katika karne tulionayo, kilimo sio cha watu maskini tena. Kilimo sasa ni cha watu wanaojitambua, watu ambao wanataka kujiondoa kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri. Sisi Benki ya Kilimo, malengo yetu makuu ni mawili. Moja ni kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na usalama wa chakula, lakini la pili ambalo ni muhimu zaidi likiendana na hayo yanayosemwa ni kwamba benki inajizatiti kusaidia kukibadilisha cha kilimo chetu kitoke kilimo cha kujikimu kiende kuwa kilimo cha kibiashara. Ndio maana tunasema mapinduzi ya kilimo yanawezekana kwa sababu benki ipo sasa na ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hayo mapinduzi yanafanyika kiukweli na kihalisia. Huduma tunazozitoa sisi ni kama nilivyosema toka mwanzo, ni huduma za mikopo, tunatoa huduma za mafunzo na tunatoa pia huduma za tunashirikiana na wadau wengine kwa ajili ya kuunda vikundi ili viweze kupata sifa za kukopesheka. Wale wakulima wadogo wadogo tunawashauri wajiunde katika vikundi ili tuweze kuwafikia kwa urahisi, kwa sababu wakulima wa nchi hii ni wengi na benki ni mpya, hatuwezi kusema tutamfikia kila mkulima mmoja mmoja, lakini wakiwa katika vikundi vyao, wakiunda katika makampuni yao, tunaweza tukawafikia kwa urahisi. Wale wakulima wakubwa wao tunaweza tukawafikia moja kwa moja na wanazo sifa, tuna masharti ambayo yanawalenga wao peke yao. Lakini vile vile tunayo mikopo kwa ajili ya taasisi za umma, taasisi za mashirika ya kiserikali na hata yasiyo ya kiserikali. Tunataka hao wachukue maeneo makubwa, wafanye miundombinu ya umwagiliaji ili waweze kuwanufaisha wakulima wengi zaidi.
Naam mtazamaji, hivi sasa basi tunazungumza na wadau wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, watu ambao wananufaika kama ambavyo mkurugenzi aliweza kuzungumza pale kwamba wao wanawanufaisha watu tofauti tofauti. Kuna wadau binafsi, kuna makampuni, kuna mashirika mbalimbali, watu walio katika vikundi, wote ni wanufaika. Hivi sasa basi tumekutana na mmoja kati ya mdau hapa, tuenda kuzungumza naye. Karibu sana, uanze kwa kujitambulisha mwenyewe kwanza.
Jina langu naitwa Geoffrey Mchami kutokea kiwanda cha maziwa Njombe. Sisi kama sisi kampuni kupitia Benki ya Kilimo ambayo ni TADB tunawashukuru sana, wametudhamini vitu vingi sana ikiwemo mitambo ya kutengenezea hii bidhaa ambayo unaiona mbele yako. Alafu pia tumepewa msaada wa magari ambayo tunaweza kusafirishia bidhaa zetu mpaka sehemu husika. Kwa hiyo tunashukuru sana kupitia Benki ya Kilimo.
Kwa hapo awali ni kwamba hii ni bidhaa gani kwanza?
Hizi ni jibini, wanaita cheese.
Hapo awali mlikuwa hamzalishi cheese ila maziwa mlikuwa nayo.
Tulikuwa tunazalisha kwa kiwango kidogo sana na mashine tuliyokuwa tunatumia ni ndogo, lakini kupitia hii benki sasa tunategemea kufanya zaidi. Mashine zinakuwa nyingi ambazo zinaweza kuzalisha kwa kiwango kikubwa kuliko hapa tulipofikia.
Sawa sawa. Labda sasa ukiambia utoe wito kwa wadau wengine ambao wangependa labda au hawajafahamu jinsi gani wanaweza kunufaika na hii benki, ungewashauri vipi?
Mimi kama mimi nasema kwamba wasiogope. Unajua sisi Watanzania tukiona benki tunahisi kama ni jambo kubwa sana, lakini wajipe moyo kwamba wanaweza. Ni swala tu wasikate tamaa, swala la kwenda tu benki wakasikiliza wakapata ushauri mzuri.
Nakushukuru sana mpenzi mtazamaji, tunatoka kwa mdau huyu tunaelekea kwa mdau mwingine, kama ambavyo mkurugenzi amezungumza kwamba kuna wadau mbalimbali ambao wamefika katika viwanja hivi ambao wao wamenufaika na Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Hivi sasa tunakutana na mama hapa. Mama yeye yuko na korosho zake, atatuambia hii benki inamsaidiaje na imemtoa wapi mpaka kumfikisha hapa Nyakabingi Simiyu. Karibu sana mama, labda tuanze kwa kujitambulisha.
Mimi naitwa Sofia Mtama, natoka mkoa wa Mtwara, wilaya ya Tandahimba. Ni mbanguaji mdogo mdogo wa korosho kutoka Tandahimba.
Tunaona sasa umetoka Tandahimba mpaka huku Mtwara mpaka Nyakabingi huku Simiyu Bariadi, ni mbali sana. Ni benki ndio imekuleta au ni wewe mwenyewe?
Hapana, mimi nashukuru uwepo wangu wa hapa unahusika na watu na sekta mbili. Kwanza ni watu wa TCCIA ambao wamenitoa kule kunileta huku, na pili hawa watu wa TCCIA wako hapa wanafadhiliwa pia na watu wa Benki ya Kilimo ambayo mimi nipo, ndio wamenipa banda kwa uwezo wa ushirikiano wao.
Kwa hii fursa ambayo unapewa na benki, hebu tuambie inakusaidia katika kupata kile unachokitaka?
Hii fursa naipata kwanza la kwanza kubwa zaidi kuliko yote ni hili kwanza kuweza kujitangaza na watu kuweza kunitambua kuwa mimi ni mdau mbanguaji korosho kutoka mkoa wa Mtwara. Pili, naweza nikapata masoko mengine kupitia hapa benki nilipo.
Kwa hiyo uwezekano huo ni mkubwa sana wa kuwapata wateja wangu wengi ambao wanahitaji korosho kwa wingi.
Labda sasa unawaambiaje wale wenzio ambao wako Mtwara kule hawajaanza bado kuleta korosho huku, unawaambiaje?
Ninachowaambia kwamba msiogope umbali. Umbali sio hoja. Unapotafuta kitu kizuri lazima kidogo kuifanyia kazi kidogo. Mimi nimetokea kule, nimeweza kujitahidi, nimefika hapa na natambulikana sasa, na wengi watanitambua na naanza kupata masoko. Na nikitoka hapa Nyakibindi naenda moja kwa moja mpaka Mwanza mjini nikaendelee kutafuta masoko.